Bwana, karibu sana kwenye exclusive interview. Hapa niko na Meja bwana, shabiki wa Young Africans, na tunaenda kuzungumza kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye klabu yake Young Africans. Pointi ya msingi, si tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye unaweza kuachia komenti yako hapo, lakini tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha basi unaweza kupata huduma bora kabisa unapofika katika saluni zao, lakini pia pale Brand Hotel unapofika hoteli yao inayopatikana kisasa pale Dodoma. Niko na Meja, tunaenda kuzungumza kuhusu Yanga yake vile ambavyo anaiona msimu huu kuelekea michuano ya kimataifa, lakini pia kuelekea current performance vile ambavyo kwa mchezaji mmoja mmoja. Meja, habari bwana?
Safi, mambo vipi?
Shwari kabisa bwana, kitambo sana Meja.
Shwari kabisa. Unajua mjini hapa hakuna shamba, kwa hiyo tunapambana, lakini Mungu anasaidia kama hivi tunaishi.
Sasa Meja bwana, tuzungumzie current performance ya Young Africans kwa sasa, vile ambavyo unaiona Yanga inakupa picha gani halisi kuelekea katika michuano ya kimataifa hususan katika grupu lenu vile ambavyo ilivyo Al Ahly, JS Kabylie, pia kuna FAR Rabat ambaye unaanza naye kwenye mchezo wa kwanza.
Yanga kuipima sasa hivi ni mpaka ukutane na mechi ngumu, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mechi ngumu ambayo tuliocheza unaweza ukasema ukapima kikosi kwamba kimefikia hatua gani, kwa sababu michuano yani manake tulipoanzia tumecheza na timu ambazo zina uwezo wa kawaida. Mwisho tumewafunga wananili Silver Strikers, tumewafunga Simba kwenye mwanzo wa ligi. Kwa kifupi hatujapoteza hata mechi moja kwa maana ya kufungwa. Kwa hiyo bado pengine tunapoingia kwenye group stage kwenye mechi ya kwanza ambapo tunacheza Jumamosi, tunaweza tukapata picha kwamba hii Yanga iko vipi. Lakini kwa sasa hivi nikisema kwamba Yanga imekaaje kimataifa, bado nitakuwa muongo mpaka nione mechi ya kwanza ambapo tunaanza na nani FAR Rabat, ndio nitajua kwamba kimataifa sasa hivi tuko vipi. Lakini kwa maana tulipoishia hapo timu sio mbaya, kwa sababu tumefika hatua ya group stage. Malengo yetu ambayo tuliambiwa na uongozi yametimia. Kwa kina kilichokuja mbele yetu ni ziada ambayo tutaenda kupambana tuone tunafikia wapi, lakini ili kuweza kuipima Yanga kwenye hii hatua ya group stage ambayo tunaweza tukaipima Yanga kwamba ikoje.
Sasa tukiangalia kumbukumbu za nyuma, msimu uliopita Young Africans ilikuwa ikiwa chini ya kocha Miguel Gamondi mpaka kufikia kwenye hatua ya kwenda makundi. Baada ya hapo akaondoka akaja Romain Folz. Alikuwa sio Romain Folz, alikuja kocha Sead Ramovic. Baada ya Sead Ramovic akaishia makundi. Alivyoishia makundi akarudi kwenye ligi akaendeleza akafanya vizuri mpaka alipokuja Miloud Hamdi. Watu wanachukulia hivi sasa pia Yanga ilipoishia kwenye hatua ya makundi amekuja kocha mwingine, kama itajirudia historia ya msimu uliopita.
Kama narudia tena, yani ni malengo ambayo uongozi uliyaweka yameshatimia. Mimi nikiwa kama shabiki siwezi kuwazungumzia wengine, huwa napenda baba nyinyi watoto mkiwa labda pengine mnatamani ubwabwa, alafu baba akaleta ugali, maana ndio uwezo wake ambao huwa alikuwa na wewe. Unaweza ukasema sasa pengine kwa nini hajaleta mchele ili tupike wali. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tulitamani kuona timu yetu pengine ikifika hatua za finali au nusu finali au robo, lakini uongozi wa juu umetuambia kwamba malengo yalikuwa ni group stage na umetimiza. Kwa hiyo kwa hapo ni kongole kutoka kwao. Lakini kwa kutokea group stage kuelekea hapo mbele, manake tunapambana kwa sababu sisi hii ni timu na malengo yalishatimia. Kwa hiyo ni ziara, tutapambana na naamini tunaweza kufanikiwa na tunaweza pengine tukafika robo ama nusu ama finali. Kuhusu uliniuliza kuhusu kiwango au uliuliza kuhusu masuala ya makocha.
Mabadiliko ya benchi.
Mabadiliko ya benchi ya ufundi hayana afya kwenye timu yoyote, sio tu Yanga, timu yoyote duniani yanapotokea mabadiliko ya benchi la ufundi mara nyingi hamwezi kuwa sawa, kwa sababu kocha kama kocha anahitaji pengine msimu mmoja au msimu miwili ili kutengeneza falsafa zake. Kwa hiyo kwa hapa sio nzuri sana, lakini ndio huna namna. Kuna wakati unaweza ukamwamini kocha ukamleta kwenye timu akawa hakupi kile ambacho ulichokuwa umekiangalia. Kwa mfano ukija timu kama Manchester United kwenye kipindi kifupi cha miaka miwili mitatu nyuma hapa wamekutana na makocha wengi sana, anaingia huyu anatoka huyu anaingia huyu, mpaka sasa hivi unaona Manchester haijatulia vizuri. Kwa hiyo kuondoa makocha na kuleta makocha si afya sana kwa timu, lakini Una budi kwa sababu wewe unaangalia wakati mwingine CV za kocha, ukiona huko alipotoka amekaa vizuri, unasema ngoja nimlete hapa Yanga, unamkuta pengine atmosphere haijakaa vizuri, wachezaji waliokuwepo labda bajeti labda haijakaa vizuri. Kuna vitu vingi sana kwenye kocha kutofanya vizuri. Kwa hiyo tumeenda katika mazingira hayo ya kubadilisha makocha kama watatu kama sio wanne kwa msimu mmoja au msimu mmoja na nusu. Kwa hiyo hii itatupa muda kidogo ya kutengeneza kile kikosi ambacho wana Yanga wanatamani kuona ile Yanga ambayo kampa kampa tena, gusa achia twende kwao. Haiwezi kawa tu yani kama uyoga kwamba mnalala mnaamka inakuwa Yanga nzuri. Kwa sasa hivi tunachokiangalia ni matokeo tu, lakini masuala ya mpira mzuri atakuja baadaye, kwa sababu huyu kocha naye alikuja hana muda mrefu. Kwa hiyo tumpe muda. Sisi kama mashabiki tubaki kwenye eneo letu moja tu la kushabikia, vitu vya kiufundi, vitu vya kiutawala tuachie viongozi.
Kwa unavyoona FAR Rabat inazungumziwa kufungika, unawaona Young Africans kuipiga FAR Rabat na kuchukua alama tatu New Amaan Complex, ambapo huko watani zenu sasa wao wanatamba kwamba mmekimbia hapa Lupaso.
Swala la kukimbia siwezi kuizungumza katika maana ya kukimbia, lakini Yanga ni timu ambayo si ya kwa Mkapa, na huu uwanja sio wa kwetu sisi. Huu ni uwanja wa taifa. Timu yoyote inaruhusiwa kuja kufanya mazoezi hapa na kucheza mechi. Kwa hiyo tumeamua kuondoka hapa, tumeenda Zanzibar kwa sababu Yanga kuna mashabiki wa Yanga wako Zanzibar. Kwa hiyo swala la kukimbia hiyo ni lugha ya kutaniana ambayo sio dhambi kutaniana. Lakini kwa maana ya kusema kwamba tutawafunga FAR Rabat ndio malengo ya sisi mashabiki na viongozi kwa ujumla na benchi la ufundi. Lakini mpira wa miguu ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili sana. Sisi wakati tunapanga kuwafunga na watakuwa wamejidhatiti. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi nzuri. Pengine ndio itakuwa mechi nzuri kuliko mechi zozote katika mkondo wa kwanza kwenye michuano hii, kwa maana ya hatua ya makundi. Naamini Afrika nzima itakuwa inaitazama mechi hiyo ya Yanga dhidi ya FAR Rabat ambayo itakuwa ichezeka kwa New Amaan Complex Zanzibar. Kwa hiyo nadhani itakuwa mechi tamu sana.
Meja, naamini hii ndio mechi bora zaidi weekend hii ligi ya mabingwa barani Afrika.
Si kwa maana ya bora, inaweza ikawa mechi tamu, maana ubora na utamu sio hivyo. Yaani ni mechi tamu ambayo naamini wapenzi wa mpira kwa maana ya Afrika watatamani kuangalia hiyo mechi, kwa sababu kwanza unaenda kuizungumzia Dar es Salaam Young Africa ambayo timu ambayo misimu minne mfululizo tumechukua ubingwa, tumemfunga mpinzani wetu mara sita mfululizo. Naamini sijui kwenye timu gani Afrika na dunia ambayo imemfunga mpinzani wake mara sita mfululizo. Kwa hiyo ni timu ambayo inaenda kuangaliwa sasa. Je, hii timu ambayo inaweza kumfunga mpinzani wake wa jadi mara sita mfululizo ni timu ya aina gani? Kwa hiyo naamini Afrika nzima itakuwa inaitazama hiyo mechi kwa uzuri zaidi. Siwezi kusema inaweza ikawa mechi bora, lakini ni mechi tamu sana ambayo ina mvuto kuliko pengine mechi yoyote ambayo itakayochezwa katika huu mkondo wa kwanza wa hizi hatua za makundi.
Meja, ukisikiliza maneno ya msemaji wenu anachoongea yeye ni kama yani ana hamu ya kulipiza sana kisasi, yani ana hamu ya kuonyesha, sio kulipiza kisasi, kuonyesha vile ambavyo uwanja wa New Amaan Complex unatumika. Jana alikuwa anazungumza, anasema kwamba tunaenda kuonyesha vile ambavyo ubora wa Young Africans na matumizi ya uwanja wa New Amaan Complex. Unadhani labda ni eneo ambalo salama zaidi kwa vilabu vya Tanzania, ila bado tu ule uwanja haujaweza kutumika ipasavyo?
Ali Shabani Kamwe katika nafasi yake anajua vitu vingi kuliko mimi. Mimi nasema katika eneo langu la ushabiki, nasema katika eneo langu la influence, kwa maana influencer wa Yanga. Lakini kwenye nafasi yake yeye akishakwambia kwamba tunaenda kuwapiga, tunaenda kuwafunga, tunaenda kuwaadabisha, maanake yeye anajua, kwa sababu yeye anaenda mazoezini, anakutana na viongozi, anajua timu imejipanga vipi, kila kitu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tukisikia taarifa kutoka kwa Ali Kamwe tunaishi nazo, kwa sababu ndio msemaji wetu. Sasa utafanyaje? Kwa hiyo tunaamini kwenye maneno yake. Mimi siwezi kumzogoa wala siwezi kumbishia, kwa sababu mimi mazoezini asiendi, sijui timu mpaka sasa hivi imefikia wapi, timu imejiandaaje. Lakini katika nafasi yangu ya ushabiki, nafasi yangu ya influence, nikipata maelekezo kutoka kwa kiongozi wa Yanga, hata msemaji kwa maana ya Ali Kamwe, naishi nayo na nitakaa kwa matumaini kuona hiko alichokisema basi kitakwenda kuwa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe naamini kwenye hiyo kwamba tutawafunga, kwa sababu tuko kwenye uwanja wa nyumbani, nia tunayo na sababu tunayo ya kuwafunga, kwa sababu ili uweze kufika nchi ya ahadi, hizi mechi ngumu ngumu lazima ushinde, na hatuna namna yoyote, hatuwezi kukimbia kwa sababu michuano iko hapa na hatua hii unatakiwa ucheze ili uweze kufika kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo kama Ali Kamwe umesema hivyo, mimi namuunga mkono kwa sababu ndio msemaji wa Yanga.
Sawa, neno la mwisho Meja, unawaambia nini wadau wa soka kiujumla kuelekea katika michezo ya kimataifa?
Wadau wa soka nawaelekeza kwa sababu kuna wakati unaweza ukajiona unajua kila kitu, lakini mpira Unaendeshwa sana kwa hisia, lakini kuna wakati wanatakiwa ndani ya hisia utumie akili, na ndio maana kuna wakati unaona mtu uwanja wa Mkapa hapa inachezwa mechi dhidi ya timu yake, aidha mechi ya dabi, unakuta mtu anakufa, mtu anazimia, mtu anatoa ahadi ambazo pengine zinakuwa ni ngumu. Oh, mimi timu yangu ikifungwa nakupa sio mke, mimi timu yangu sio ikifungwa sio ni chapo bakola, sio ninyolewe, sio nikibizwe kama mwizi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati tu hata tunaposhabikia tutumie na akili kidogo, umeelewa? Alafu tukae kwenye nafasi yetu sisi kama mashabiki, katika nafasi yetu ya kushabikia. Shabiki kazi yake ni kuzomea na kusifia. Tukae hapo. Kuna wakati mashabiki tunakaa kama wachambuzi, tunakaa kama watu wa uongozi, tunakaa kama watawala. Yani unatamani kumuona siku ukimwona labda mchezaji fulani hajapangwa, wewe ndio unaanikiza kwamba yani wewe ndio unajua kuliko makocha. Kwa hiyo nawasihi mashabiki wa vilabu vyote kwa maana ya Simba, Yanga, Azam na Singida ambao tumeingia kwenye michuano ya kimataifa, wakati mwingine tukae kwenye nafasi zetu za kushangilia. Kwa mfano, uwanja wa Benjamin Mkapa ambayo Simba wanacheza ni uwanja mkubwa. Wakibahatika kujaza uwanja, manake waje uwanjani kwa ajili ya kuishangilia timu yao. Mambo ya uongozi waachie uongozi, mambo ya kwa maana ya technical bench waachie na sisi tunaoenda Zanzibar, manake kwa maana ya kucheza mechi yetu kule, sisi kama mashabiki tukae kwenye eneo letu la ushabiki, tushabikie kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho. Somo kubwa unalipata kwa timu kama National Wydad, wanapokuja hapa wanaweza wakawa wako 100 au 50 au 70, lakini mkizubaa wanawafunika kwa sababu wao kazi yao ni kushabikia tu. Tena kuna wakati mpaka hata mpira waangalii. Umeelewa? Yaani hawaangalii mpira, wenyewe wako kwa ajili ya kuanikiza. Kwa hiyo nawasihi mashabiki wa Tanzania wa vilabu vyote, tunapokuwa katika mazingira ya kushabikia timu zetu, tukae kwenye nafasi yetu ya kushabikia ili tuweze kuipa support timu yetu katika nafasi yao. Wanasema shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa yote kwa yote na zote isipokuwa Simba kupata matokeo mazuri katika michuano hii ambayo tunakwenda kucheza weekend hii inayokuja.
Simba, lakini pia timu ya Tanzania.
Sasa hapa sio timu ya Tanzania ninachozungumza. Wewe usiniforce mimi niseme unachokitaka wewe. Nimesemaje? Kwa akili zangu timamu pasipo kushawishiwa na mtu yeyote, naziombea timu zote kasoro Simba kwenye michuano hii kufanya vizuri. Umeelewa? Timu zote tatu zifanye vizuri kasoro Simba asifanye vizuri kwenye michuano hiyo, bila kushawishiwa na mtu yeyote, kwa akili zangu timamu.
Sawa, mimi nikushukuru sana Bwana Meja kwa time yako.
Asante sana.
Yes, huyo ni Meja, tumezungumza naye kuelekea michezo ya kimataifa vile ambavyo anaiona Young Africans, timu yake ambayo amekuwa akiishabikia, na umesikia kile ambacho amekizungumza. Sisi tukiwa wawili hapa, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo, ikawa ni vizuri kabisa kile ambacho unakiona kuelekea michezo hii ya kimataifa kwa klabu yako, iwe Young Africans, iwe Simba Sports Club, iwe Azam FC au iwe Singida Black Stars. Unaweza kuachia komenti yako hapo chini, ikawa vizuri kabisa. E bwana, mahojiano haya, kipindi hiki kimepewa udhamini mnene, udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambao tunakukaribisha sana uweze kupata huduma bora katika saluni zetu. Tunasema hivi, staili yako mpya inaanzia kwetu bwana. Staili yako mpya ya nywele inaanzia kwetu, na fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Sasa fanya hivi, fika katika saluni ambayo ipo karibu yako. Kama uko maeneo ya Kigogo, uko maeneo ya Ilala, uko maeneo ya Magomeni, basi saluni ambayo ipo karibu yako ni pale Buguruni Rozana, mkabala na kote za polisi. Kwa wakazi wa Temeke, Mbagala, Uhasibu, maeneo ya karibu ni pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, au pale eneo la Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, pale pana saluni yetu kubwa kabisa J&R Mtita Unisex Saloon. Kwa wakazi wa Kigamboni, unaweza kufika Kigamboni pale Kibada shule, mkabala na shule ya msingi Kibada, au unaweza kufika pale Kigamboni Mikwambe mali ya asili, ambapo pia pana saluni yetu ya kike. Kuna huduma nyingine ambazo zinaendelea pale kama kusuka mitindo yote ya nywele kwa wakaka, kwa mama, wa dada, lakini pia kuna huduma nyingine ya kutengeneza kucha, kuweka kopi, kupaka makeup, zote zinapatikana pale. Pana saluni ya kike pale. Lakini pia tuna tawi letu jipya kabisa pale Tuangoma kwa Sako, unaweza kufika pale ukapata huduma bora kabisa ambayo kama inatolewa katika saluni zetu nyingine. Kunyoa kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. Lakini kuna huduma nyingine kwa wale ambao wanapenda engo, wanapenda mionekano mizuri, unazingatia engo na kwa bei nafuu kabisa. Unanyoa kwa shilingi 2000 then unapaka black. Lakini pia kuna huduma pale ya kupaka wevu, wanafanya scrubs za aina zote, wanafanya pedicure, wanafanya manicure, wanafanya facial, wanafanya steamer kwa bei nafuu kabisa, wala usiogope vioo. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Lakini pia tunapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma.
Brand Hotel kwenye Instagram wanapatikana @brandi_hotel, yani kimkato cha chini brandi_hotel. Brand Hotel wanapatikana Kisasa, mkoa wa Dodoma, ambapo mtaa unaitwa Nyumba 300. Kama unavyoona hapo kwenye video, muonekano wao ni mzuri kabisa. Hoteli yao, hoteli kubwa kabisa, wana accommodation nzuri, kimaanisha huduma ya malazi kwa viwango tofauti tofauti kwa mahitaji yako na bei tofauti tofauti. Lakini pia imechaguliwa na wageni wa kimataifa kwa sababu wana African food, lakini pia hata zile international food nzuri kabisa, yani vyakula vya Kiafrika vizuri vikiwa vinapatikana pale na vyakula vya kimataifa. Brand Hotel wana kumbi kwa ajili ya mikutano, kama una press conference, una sherehe yako, lakini pia una kikao, unaweza kuichagua Brand Hotel, sehemu tulivu kabisa na kumbi kubwa za kisasa. Brand Hotel pia wana swimming pool kubwa. Weekend pale wanakuwa wanaandaa pool party. Unaweza kufika pale na familia yako, ndugu jamaa na marafiki, na mkaweza kuenjoy vizuri kabisa uzuri wa Brand Hotel. Tunakukaribisha sana Brand Hotel kwa wale ambao wanapenda vinywaji kama cocktail, mocktail, hard drink, soft drink. Wana baa kubwa ya kisasa ambayo pia hii baa bwana ni kubwa na ina mazingira mazuri ambapo unaweza ukawa una enjoy, unaburudika, lakini pia unatazama mandhari nzuri kabisa. Instagram @brandi_hotel. Mimi naitwa Bwali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu anaitwa AP Classic.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.